Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa, si mnajua vile mlinifanya? Eh? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community ama kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya. Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na Baba, tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kuunganisha Kenya, tukae pamoja kabisa. Na tumekubaliana sisi wote tena ya kwamba Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekubaliana kama Wakenya, serikali ya Kenya mzima, Wakenya wote pamoja na bara letu la Afrika mzima, tukiongozwa na jumuiya ya East African Community ikiunganishwa Uganda, kule Tanzania, kule DRC, kule Rwanda, Burundi, mpaka kule Somalia. Sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Mnakubali jameni, twende hiyo barabara?